Hali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV, karibu sana katika matangazo yetu. Mimi ni Brian Hilary aka Abra 255, lakini pia sharo sana kwa wote ambao wanatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo www.bongo5.com. Kwa taarifa ambazo zilikuwa zimetufikia jana ni kwamba ni ile ndege ambayo ilikuwa imebeba makamu wa rais wa nchi ya Malawi iliweza kutoweka katika mfumo na ilikuwa haionekani kabisa katika rada, na vyombo mbalimbali vya kimataifa vilikuwa vikiripoti kuhusiana na suala hilo kubwa, kwa sababu yule ni kiongozi mkubwa, na unapozungumzia makamu wa rais unazungumzia kiongozi mkubwa sana katika nchi, kwa sababu hata ikitokea rais amesafiri au amepata dharura yoyote, anayeshika nchi mara nyingi huwa ni makamu wake. Lakini taarifa zilikuja kutokana na vyombo mbalimbali vya kimataifa vilikuwa vikiripoti, na hata sisi pia tulipata taarifa hiyo kwamba ndege ambayo ilikuwa imembeba makamu huyo iliweza kutoweka katika rada, na shauku ikawa kubwa sana, kwa sababu ni ndege na ni chombo ambacho kinapita angani, na angani kuna vitu vingi sana. Lakini sasa kitendo cha kutokea kwamba ndege haionekani katika mfumo, yani haionekani kwenye rada, shauti ikawa kubwa sana kwamba kuna nini kimetokea, kwa sababu haionekani na haijulikani ilipo. Kwa hiyo shauku ilikuwa kubwa sana, lakini kwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba ndege hiyo imeweza kuonekana na imeanguka, na makamu huyo pia alikuwa ameambatana na watu mbalimbali katika ndege hiyo, nao pia wote wamefariki dunia, akiwemo makamu wa rais wa nchi ya Malawi. Lakini pia alikuwa amepakia na mke wake, walikuwa wana move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kule nchini Malawi. Uchunguzi bado unaendelea kwamba kutaka kujua kwamba tatizo ni nini mpaka ndege hiyo ikaweza kutoweka na kuanguka mpaka kupata ajali hiyo mbaya kabisa, na tunaona kiongozi huyu ameweza kufariki na ni jambo ambalo ni la kusikitisha sana. Hakika huu ni msiba mkubwa. Mimi ni Brian Hilary, hii ni Bongo5 TV. Endelea kuwa nasi kwa update zaidi, lakini pia usisahau kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinaruka kuanzia Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, ikiwemo recap na Mando na vipindi vingine vizuri kabisa. Hali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV, karibu sana katika matangazo yetu. Mimi ni Brian Hilary aka Abra 255, lakini pia sharo sana kwa wote ambao wanatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo www.bongo5.com. Kwa taarifa ambazo zilikuwa zimetufikia jana ni kwamba ni ile ndege ambayo ilikuwa imebeba makamu wa rais wa nchi ya Malawi iliweza kutoweka katika mfumo na ilikuwa haionekani kabisa katika rada, na vyombo mbalimbali vya kimataifa vilikuwa vikiripoti kuhusiana na suala hilo kubwa, kwa sababu yule ni kiongozi mkubwa, na unapozungumzia makamu wa rais unazungumzia kiongozi mkubwa sana katika nchi, kwa sababu hata ikitokea rais amesafiri au amepata dharura yoyote, anayeshika nchi mara nyingi huwa ni makamu wake. Lakini taarifa zilikuja kutokana na vyombo mbalimbali vya kimataifa vilikuwa vikiripoti, na hata sisi pia tulipata taarifa hiyo kwamba ndege ambayo ilikuwa imembeba makamu huyo iliweza kutoweka katika rada, na shauku ikawa kubwa sana, kwa sababu ni ndege na ni chombo ambacho kinapita angani, na angani kuna vitu vingi sana. Lakini sasa kitendo cha kutokea kwamba ndege haionekani katika mfumo, yani haionekani kwenye rada, shauti ikawa kubwa sana kwamba kuna nini kimetokea, kwa sababu haionekani na haijulikani ilipo. Kwa hiyo shauku ilikuwa kubwa sana, lakini kwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba ndege hiyo imeweza kuonekana na imeanguka, na makamu huyo pia alikuwa ameambatana na watu mbalimbali katika ndege hiyo, nao pia wote wamefariki dunia, akiwemo makamu wa rais wa nchi ya Malawi. Lakini pia alikuwa amepakia na mke wake, walikuwa wana move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kule nchini Malawi. Uchunguzi bado unaendelea kwamba kutaka kujua kwamba tatizo ni nini mpaka ndege hiyo ikaweza kutoweka na kuanguka mpaka kupata ajali hiyo mbaya kabisa, na tunaona kiongozi huyu ameweza kufariki na ni jambo ambalo ni la kusikitisha sana. Hakika huu ni msiba mkubwa. Mimi ni Brian Hilary, hii ni Bongo5 TV. Endelea kuwa nasi kwa update zaidi, lakini pia usisahau kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinaruka kuanzia Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, ikiwemo recap na Mando na vipindi vingine vizuri kabisa.